Assalamu alaikum. Naam, leo nimewaletea maneno ambayo hutumika kwenye siasa. Wanasiasa wengi huwa wanatumia maneno hayo, lakini nimewaletea kwa lugha ya Kiarabu. Tujifunze, je, hayo maneno ambayo wanasiasa huwa wanatumia kwa lugha ya Kiarabu huwa yanaitwa vipi? Tutayatamka vipi? Tukizingatia tunaelekea kwenye uchaguzi kwa nchini Tanzania hii 2025 mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10 biidhnillah tutaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hebu leo tujifunze baadhi tu ya maneno ambayo huwa yanatumika kwenye siasa. Kalimatun siasia, maneno ambayo hutumika kwenye siasa. Neno letu la kwanza ni hilo hilo siasa, siasatun, siasa. Neno siasa la Kiswahili, neno hili tumelitohoa kutoka katika lugha ya Kiarabu. Waarabu wanasema siasa, wanamaanisha uongozi, siasa, uongozi. Kwa hiyo siasa ni siasa. Neno letu la pili intikhabun. Intikhabun, uchaguzi. Intikhabun, uchaguzi. Kwa hiyo leo tunapata kufahamu kumbe uchaguzi kwa lugha ya Kiarabu unaitwa intikhabun. Neno linalofuata hamlatun intikhabia. Hamlatun intikhabia, kampeni ya uchaguzi. Kampeni ya uchaguzi inaitwa hamlatun intikhabia. Hamlatun maana yake kampeni, hiyo intikhabia uchaguzi. Neno linalofuata murashahun. Murashahun, mgombea. Haijalishi mgombea wa urais, mgombea wa ubunge, mgombea wa udiwani, sawa, anaitwa murashahun. Murashahun, mgombea. Sawa. Neno linalofuata muntakhibun. Muntakhibun au nakhibun. Nakhibun, mpiga kura. Mpiga kura kwa Kiarabu unaweza ukamwita muntakhibun au unaweza ukamwita nakhibun, vyovyote utakavyotaka. Neno linalofuata qur'atun, kura. Qur'a, kura. Neno kura pia Waswahili tumelitohoa neno hili, tumelitoa kwenye lugha ya Kiarabu. Waarabu kura wanaita qur'a, qur'a, kura. Neno linalofuata iqtira'un. Iqtira'un, iqtira'un, kupiga kura. Kile kitendo cha kupiga kura kinaitwa iqtira'un. Sawa eh? Unaweza ukabadilisha hili neno ukaweka katika kitendo sasa. Ukasema labda mimi ninapiga kura, unasema ana aktari'u, ana aktari'u, mimi ninapiga kura, kitu kama hivyo. Sawa, tunaendelea. Waraqatu iqtira'i, waraqatu iqtira'i, waraqatu iqtira'i, karatasi ya kupiga kura. Ile karatasi imechorwa majina, zimechorwa picha za wagombea na majina yao yako pale, wagombea wa urais au wagombea wa ubunge. Kwa ile karatasi ya kupiga kura inaitwa waraqatu iqtira'i. Sanduku la kupiga kura kwa Kiarabu linaitwa sunduqul qur'a. Neno sanduku pia Waswahili tumetohoa neno hili kutoka kwenye Kiarabu. Sanduku, sunduku. Sawa eh? Sunduqul qur'a, sanduku la kura. Sunduqul qur'a, sanduku la kura. Ukishapiga kura umemchagua rais, mbunge, kura yako unaiweka katika sanduku, unaidumbukiza mle. Kwa hiyo lile sanduku linaitwa sanduku la kura. Hizbun, chama cha siasa au ikianza kikawa chama kingine chochote hakihusiani na siasa. Hizbun, chama. Alhizbul hakimu, chama tawala. Kwa hiyo leo tunafahamu kumbe chama tawala kwa Kiarabu kinaitwa alhizbul hakim. Alhizbul hakim, chama tawala. Tunaendelea. Alhizbul muaridhu. Alhizbul muaridhu, chama cha upinzani. Chama cha upinzani kinaitwa alhizbul muaridhu. Mfano Tanzania hapa kuna vyama vya upinzani vingi tu kama vile ACT, Chadema, sawa na kuendelea. Na chama tawala alhizbul hakim Tanzania, chama tawala ni Chama cha Mapinduzi, CCM. Tunaendelea. Demokratia, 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 demokrasia, demokrasia, demokrasia.
Neno hili demokratia ni la Kiarabu, lakini pia Waarabu nao wamelitohoa kutoka katika lugha ya Kiingereza, sio lugha ya Kigiriki, sawa? Sio asili yake kwamba ni Kiarabu neno hili. Ni neno la Kiarabu lakini limetoholewa. Mfano kama sanduku, sanduku ni neno la Kiswahili lakini asili yake ni Kiarabu, sunduku. Na hili demokratia hivyo hivyo. Ni neno la Kiarabu sawa, lakini limetoholewa kutoka kwenye lugha nyingine. Sawa, halitokani na asili kabisa kutoka kwenye lugha ya Kiarabu, asili yake haitokani na lugha ya Kiarabu. Demokratia, tunaendelea. Hukumatun, serikali. Hukumatun, serikali kwa Kiarabu inaitwa hukumatun. Nchi kwa Kiarabu inaitwa daulatun. Nchi, daulatun au dola, sawa? Nchi, dola. Pia ina jina lingine, nchi inaitwa kwa Kiarabu kwa jina lingine. Yako majina, lugha ya Kiarabu ni lugha pana sana. Lakini miongoni mwa yani nchi kwa Kiarabu utahitaji, unaweza ukaita daula au kuna ile watwanu, ina maana ya nchi pia, sawa. Daulatun, nchi au dola. Naam, leo tumejifunza haya baadhi tu ya maneno ambayo huwa yanatumika sana kwenye siasa. Ukitaka vitu vizuri kama hivi, kujifunza majina ya vitu kwa lugha ya Kiarabu, kujifunza Kiarabu, basi ungana nami kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii. Natumia Official Juma kwenye akaunti zote Official Juma, YouTube, TikTok, Instagram, X au Twitter, kote TikTok natumia Official Juma. Pia unaweza ukajiunga na mimi kwenye group langu la WhatsApp. Unaweza kunitafuta DM ukasema nataka kujiunga kwenye group la WhatsApp, basi nami ninaweza nikakuunga. Pia nafundisha nahau, kama unahitaji kusoma nahau pia nahau ina malipo kidogo, lakini Kiarabu ni bure, lakini ukihitaji nahau lina malipo kidogo kwa kila mwezi. Karibuni wote, tukutane kwenye siku nyingine biidhnillah.